Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo inaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hapa ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo yanaendelea kushika hatamu huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni juu ya mpango wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wa kumaliza mzozo huo. Unatokana na dhana kwamba nchi za magharibi zitaidhinisha mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Sergei Leshchenko, mshauri wa mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine, amesema dokezo la Zelensky liko wazi sana. Utekelezaji wa mpango wa ushindi unategemea rais wa Marekani Joe Biden, yaani inategemea kuipa Ukraine idhini ya kutumia silaha za magharibi. Tunachoelewa wanazungumza, lakini kwa kweli hatuoni muktadha na vitu vya mpango huo, alisema Leshchenko. Wakati huo huo alielezea kama uvumi mawazo mbalimbali kuhusu maudhui ya mpango huo ambao ulionekana katika vyombo vya habari vya magharibi katika siku za hivi karibuni. Hapo awali Zelensky alidai kwamba alikuwa na aina fulani ya mpango wa kumaliza mzozo huo. Wakati huo huo aliweka jukumu la utekelezaji wake kwa Biden. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova alisema kwamba hakuna haja ya kutoa maoni juu ya taarifa za Zelensky tena. Kama rais wa Urusi Vladimir Putin alivyodokeza, Ukraine haiwezi kuingia ndani ya ardhi ya Urusi bila usaidizi wa nchi za magharibi, kwani inahitaji ujasusi kutoka kwenye satellite na kanzi data za ndege kufanya hivyo. Wakati hayo yakiendelea kushika hatamu, kwingineko ni kwamba maandalizi ya shambulio la vikosi vya Kiukraini kwenye mkoa wa Kursk yaliratibiwa na NATO, ambayo inaelezea kwa nini kila aina ya vifaa vya magharibi vinavyopatikana Kiev vinatumiwa. Meja Jenerali Apti Alaudinov, mkuu wa vikosi vya komando Akhmat, anasema ni wazi kwamba waanzilishi wakuu wa operesheni hii ni wa Marekani na Uingereza. Hakuna shaka juu ya hilo. Naam, kwa kawaida, kwa vile makao makuu ya jumuiya ya NATO yanahusika hapa, vifaa vinatoka mataifa yote haya pia, silaha na gia, alisema Alaudinov, mkuu wa kurugenzi kuu ya kijeshi na siasa ya kikosi cha wanajeshi wa Urusi. Alisisitiza kuwa wabebaji wa kivita wa M113 na Max Pro waliotengenezwa na Marekani, magari ya kivita ya MRAP na Humvee pamoja na vifaa vya Ufaransa na Uswidi vilihusika katika uvamizi huo kwenye mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile inaelezwa kwamba Urusi baada ya kumalizika kwa mzozo wa Kiukraini inapaswa kuzingatia kukuza uhusiano na nchi za Asia. Alexei Kuprianov, mkuu wa kituo cha Indo-Pacific cha taasisi ya uchumi wa dunia na uhusiano wa kimataifa chini ya chuo cha sayansi cha Urusi, anasema uwasilishaji wa memorandum ya uchanganuzi yenye kichwa siasa za kijiografia za bahari ya Pacific na bahari ya Hindi, mtazamo kutoka Moscow kwenye jukwaa la klabu ya majadiliano ya Valdai. Anasema sasa tuna rasilimali kuu zinazozingatia mkondo wa magharibi. Mzozo wa Ukraine ukiendelea, mwelekeo huu utabaki. Swali ni nini kitatokea wakati mzozo umekwisha? Vikwazo sio swala la muda, vitadumu kwa muda mrefu sana, alionya. Baada ya hapo itabidi kwa namna fulani tujenge mwingiliano wetu na nchi ambazo tunaweza kuanzisha uhusiano nazo wakati huo, kimsingi nchi za kusini, kusini mashariki na mashariki mwa Asia. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anaona kuwa ni muhimu kutafuta fursa za kuanzisha mchakato wa amani nchini Ukraine. Aliviambia vyombo vya habari wakati wa ziara yake huko Astana kwamba FRG itaendelea kuunga mkono Kiev. Pia ni wazi kwetu kwamba wakati huo huo ni muhimu kila mara na mara kwa mara kutafuta fursa za kuanzisha mchakato wa amani. Vyombo vya habari vya baraza la mawaziri la Ujerumani lilimnukuu akisema. Wakati huo huo, kansela wa shirikisho kwa mara nyingine alishutumu Urusi kwa vitendo vya fujo na akasema kwamba Moscow kwa maoni yake wakati wowote inaweza kuchangia kumaliza mzozo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikupeleke kwa kiongozi Alexei Siminov, ambapo huyu ni governor wa eneo la mpaka la Kursk. Anasema kombora la Kiukraine limedunguliwa kwenye eneo lao. Namnukuu, vikosi vya ulinzi wa anga vilidungua kombora la Kiukraine angani juu ya mkoa wa Kursk, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Alionya watu dhidi ya kukaribia na kugusa vipande vya kombora na kuwataka wajulishe huduma za dharura kuhusu matokeo ya kutiliwa shaka. Vile vile, twende sasa kwa NATO, Ambapo kupitia katibu mkuu wake Jens Stoltenberg anasema kwamba NATO haitakuwa mshiriki katika mzozo wa Ukraine ikiwa nchi wanachama wake zitaidhinisha Kiev kushambulia eneo la Urusi kwa silaha za magharibi. Katibu mkuu wa NATO anasema hii siyo sahihi wakati Rais Putin anasema kwamba tutakuwa sehemu ya mzozo. Pia aliongeza kuwa NATO haizingatii Iran na Korea Kaskazini kama washirika katika mzozo kuhusu madai ya msaada wa kijeshi kwa Moscow. Kulingana na katibu mkuu, NATO inafuatilia kwa karibu kile ambacho Urusi inafanya katika mkao wake wa nyuklia. Hadi sasa hatujaona mabadiliko yoyote katika mkao wao wa nyuklia ambayo yanahitaji mabadiliko yoyote kutoka kwa upande wetu, alisema, akionyesha kuwa hakutakuwa na washindi katika vita vya nyuklia. Hapo awali Rais wa Urusi Vladimir Putin aliwaambia waandishi wa habari kwamba Ukraine haina uwezo wa kufanya mashambulizi ndani kabisa ya ardhi ya Urusi. Na hii NATO wenyewe sasa wameanza kuipata. Vile vile, gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema kwenye Telegram kwamba moto na uharibifu wa jengo la makazi umeripotiwa katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod kufuatia shambulio la wanajeshi wa Ukraine. Mbali na hayo, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati atomic Rafael Grossi anasema vinu vya nyuklia havipaswi kushambuliwa kamwe. Mkuu huyo alisema aliitembelea Kursk siku chache tu zilizopita. Kama alivyoeleza, hali huko ni mbaya. Akizungumzia mtambo wa nyuklia Zaporizhzhia, Grossi alisema uwezekano wa ajali ya nyuklia ulikuwepo kila wakati. Kulingana naye, shirika la uangalizi wa nyuklia duniani limekuwepo kwenye kinu cha nyuklia likifanya kazi huko na kufahamisha jumuiya ya kimataifa kuhusu kile kinachoendelea. Tukisalia hapo hapo kwenye masuala ya vinu vya nyuklia, kwingineko ni kwamba mkurugenzi mkuu wa Rosatom Alexei Likhachev na mkurugenzi mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomic Rafael Grossi walijadili kuhusu kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kwenye mkutano kando ya mkutano mkuu wa shirika la atomic mjini Vienna. Grossi, kumbuka, ametembelea Urusi mara kadhaa. Taifa la Denmark itatuma ndege nyingi zaidi za kivita za F-16 nchini Ukraine ifikapo mwisho wa mwaka 2024. Waziri wa Ulinzi Troels Lund Poulsen anasema kupitia shirika la habari la Ritzau. Idadi ya ndege za ziada na tarehe kamili za uwasilishaji hazijawekwa wazi kwa sababu za usalama. Hapo awali Denmark iliahidi kuipatia Kiev ndege 19 za F-16 huku ndege 6 zikija katika shehena ya kwanza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.